Sungunyu, ngumi ndoige, pelesu pelesu, mtumbwi wa vibengo. Haya ni maneno machache katika yale mengi ambayo waga anatumiaga Karim Mandonga katika kujihakikishia ya kwamba anatamba katika sehemu tofauti tofauti. Nipo naye hapa, kuna mengi ya kufahamu kuhusu yeye, lakini pia yupo na meneja wake. Unamfahamu meneja wake, unamfahamu mtu ambaye anamwandikiaga nyimbo kipindi ambacho anataka kupanda kwenye stage. Nipo naye hapa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Aliye nyuma ya kamera anaitwa Bruno. Nataka nipige story na Mandonga. Mandonga.
Bwana vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Iko poa kabisa.
Jumba kweli kweli.
Ya, si unajua ndo wakati wetu kaka. Wanasema siku zote wakati wa kula miogo kwa kulumagia unavumilia, lakini ukifika wakati wa kula vyakula vya buffet ndio lazima ule jumba mzee.
Nimeona umekuja na meneja, anakuaje?
Safi bwana.
Kama kaa.
Fresh.
Siku hizi mnapendeza sana.
Ah, si unajua afu hata mimi mwenyewe suti sio nimeivaa kijana zaidi, ndani na t-shirt white, chain nini.
Au sio?
Ndio hivyo.
Tuanze na wewe, sogea kwa hapa kidogo Mandonga, sogea kwa hivi. Wengi wanawezekana wanafahamu, kuna wengine pia baadhi ambao watu hawafahamu. Wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unamwandikiaga nyimbo Karim Mandonga kabla ya kupanda kwenye stage pale. Wewe na Mandonga connection yenu ukaandikiana nyimbo. Waga mnafikiriaga nini ukikaa chini kwamba mimi nataka nipande hivi? Kipi ambacho unakifikiriaga kichwani?
Unajua kwanza mchezo ubunifu, yani mchezo furaha. Kwa tusitengeneze kama ngumi ni visasi tu labda kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya licha kupata hela ni ugomvi kweli. Kwa sisi tunafanya kwamba iwe na burudani. Unajua tangu katika mabondia yote nikisema Tanzania tu haitoshi, Afrika Mashariki hamna bondia ambaye anaingia anaenjoy na anambwembwe ni Mandonga peke yake. Sababu kwanza anavyoingia ni kama anaenda labda anaenda kwenye sheria mwenzie anaoa. Yaani ana furaha kubwa, anatamba, anaenjoy. Kwa vile vitu tayari kuna watu wengine unaweza kukuta wafuatilii ngumi nje ya slogan zake wakapenda jinsi anavyoingia tu. Kwa tayari unampa hata yule bondia mwenyewe kuonyesha kwamba jinsi gani ana support nyuma na watu wanaompush kumpa moyo.
Tumeona watu wa Kiduku ameingia kwenye muziki na wewe unamwandikiaga nyimbo Mandonga kabla ya kupanda kwenye stage pale. Pengine labda tunaweza tukashuhudia Mandonga Karim akaingia kwenye muziki.
Sio, inawezekana tuna jambo moja hivi litakuja kufanyika kutokana yeye mwenyewe mtu wa miemko huyo, lakini kuna jambo litakuja kufanyika kidogo, wataona kwamba Mandonga ana vitu vingi sana vya kufanya.
Okay.
Kwa hiyo yani idea ipo na jambo lipo. Kwa hiyo wakae wakisikilizia tu, lakini kwamba Mandonga mimi ananipa, mimi nimeanza kumuimbia ni sio hivi. Mimi Mandonga ulichotuunganisha mimi na yeye ni mziki.
Okay.
Yaani yeye ana mambo yake, mimi na mambo yangu, lakini alivyopigwa mechi ya Morogoro ambayo mechi ya Twaha Kiduku alikuwa anacheza na Alex Kabangu, niliwahi kumwimbia nyimbo baada ya ile mechi, watu wengi sana walikuwa wanamcheka. Yaani kwa kipindi kile ukiitwa Mandonga, yani unakuwa ni mtu fulani kama dhaifu. Yaani ugomvi polisi tupu, kulikuwa na kesi kama 10, yani watu wameitana Mandonga wamepasuana. Lakini kipindi kile mimi ndo nimemrekodia ngoma bro ambayo ya kumpa moyo, bro usikate tamaa. Na hiyo ngoma ilitamba sana, inaitwa Mandonga, inaitwa Championi wetu Karimu Mandonga anatokea Morogoro. Karimu Mandonga ni mtoto wa Sarange. Karimu Mandonga usikate tamaa. Hiyo nyimbo ilitamba na yeye ndo aliponijua. Ah, mbona kaniimbia kitu kikubwa kina thamani hivi. Akanitafuta bro. Akanitafuta akaniambia mechi ya Shabani Kaoneka Songea, twende kanipandishe. Ndo connection yetu ilipoanza.
Ndio ukawa meneja moja kwa moja.
Yani sasa unajua katika vitu vyote unatakiwa upate fursa, uingie mtu ajue ulivyokuwa navyo. Kwa kwamba kwanza njia ilikuwa ni ile naimba napenda, lakini kwamba kuna vitu vingine naweza kuvisimamia nje ya manager. Mimi kuna muda na kwa security yani.
Tumalize na hili kwa upande wako. Benani tumeona miezi 10 iliyopita aliandika nyimbo ya Mandonga. Wewe kama meneja ile kuona kwamba imekuwaje tena Benani anaandika nyimbo, mlikubaliana vipi?
Bele kaandika kutokana kuna vitu vipo katika support, ila ni Morogoro mwenzetu na huyu ni mtu wa Moro, mimi mtu wa Moro, kwa katika kumsupport bro, lakini kwamba inategemea yeye kaimba katika mazingira gani. Sababu mimi nimemwimbia huyu ngoma kipindi ambacho watu wanamcheka. Bele anakuja kutoa, sisi tushakuwa brand. Yaani tushatoka hadi na Songea, tushacheza kaoneka, kwa kwamba ni kweli ka support. Kwa hiyo tukaona ni jambo la kawaida, lakini mimi ni mtu ambaye nimempambania bro katika kuimba ni nyimbo kipindi kile, yani watu wapo kwenye makundi magumu wanamcheka, wewe ndo unaimba.
Kwa sasa kwa akitokea mtu akimwandikia ngoma Mandonga hakuna shida.
Ziko nyingi, si watu tu wanapenda anachokifanya. Ziko nyingi hadi kwenye account mimi naziposti.
Mandonga, sogea kwa hapa tumalize kwa upande wako. Ai bwana, jumba ni kali.
Ya, iko.
Hongera kwa hilo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Meneja amesema unaweza kuingia kwenye muziki, pengine kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV, una lolote la kuambia kuhusiana nayo kuingia kwenye muziki?
Mimi kawaida kama nilivyokuambia Mandonga na vitu vingi, na Mandonga huwa sina bato la muziki. Ila kwa sababu niko na meneja wangu na meneja wangu ana idea ya muziki, Naamini kabisa idea kuambukiza idea inawezekana tu, kwa sababu sisi tupo kama pipa na mfuniko. Kila anachokifanya meneja basi bondia anakiweza, na kila anachokifanya bondia meneja anakiweza. Kwa sababu meneja wangu pia sio meneja tu na sio msanii tu. Yaani maana yake anapambana kwa juhudi zote. Kuna muda mazoezini tuko wote, kuna muda msaidizi wa kocha yeye mwenyewe, kwa hiyo shughuli nyingi tuko wote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa hizi ngoma zinaotoka na jinsi zinavyonigusa, siku moja na mimi nitaruka nao tu.
Pengine kwa mtu asiofahamu, uwaga unafikiriaga nini kabla ya kupambana kuna pambano fulani, kuna maneno yake sungunyu, mara mtumbo wa vibwengo, kuna kitu gani ambacho unafikiria mpaka unayatoa maneno haya?
Yani kaa ukijua hamna mwanadamu asiofikiri. Kila mwanadamu anapoamka asubuhi, cha kwanza anafikiria aanzie wapi, amalizie wapi. Cha pili anafikiria katika kuanza kwake, je, atakula vipi asubuhi na mchana ataishi vipi, na jioni je ikifika atakula nini? Kwa hiyo hakuna mwanadamu asiokuwa na fikira. Ila kwa hiyo mimi hapa Mungu nachomshukuru, fikira zangu ndo zinanisaidia kunipa idea zinazofuata mbele. Na nikikaa kama hivi na meneja wangu, ndio maana nikasema sisi mapipa na mfuniko, tabia zetu huwa zinafanana fanana. Kwa hiyo kuna wakati tuna uwezo tu kupata jambo kwa ushauri wetu, tukakaa Afrika lipoka jambo ndio likaenda mjini hilo hilo.
Wanasema kwamba ukifanya kitu kwa muda mrefu sana au ukienda juu kwa haraka alafu unashindwa ku maintain, yani maintenance inakuwa ni kitu kigumu sana. Nimepita mtaani nikasikia story kwamba Mandonga sasa hivi hasikiki. Mandonga sasa hivi hayupo tena. Story hizo ukizisikia wewe kwa upande wako kama Mandonga mwenyewe sasa, uwaga kitu gani kinakujia kichwani kwamba Mandonga kweli amepotea sasa, Mandonga amebweteka kutokana na kazi nyingi ambazo amefanya, au kwako inakuwaje?
Kwanza mimi sijui habari yote inaongelewa mtaani. Yaani mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu. Hapa niliposimama nimesimama na ninaporusha hatua nimerusha hatua. Sababu Mandonga alikuwa havai suti mzee. Yani sijawahi kuvaa suti. Kwa hiyo kama sasa hivi navaa suti za Unyamwezi. Yaani nje unakutana na koti mzee lina kisikizo kimoja, ndani na 6 button. Kwa hiyo ni Mandonga wa tofauti kabisa. Ya, Mandonga alikuwa anatembelea vibajaji, vipikipiki. Sio Mandonga yule. Mandonga anatembelea Impreza, Mandonga anatembelea Nadia. Kwa hiyo kwa washabiki wangu wanaonijua wataendelea kunijua, wasionijua watabaki wanijui. Kwa sababu kila mmoja ana uelewa wake na kila mmoja ana nafasi yake. Kwa hiyo mimi siwezi kuwalazimisha watu wakajua Mandonga yuko katika upande gani. Ila mimi natakiwa niangalie, wanasema hivi, mjini uje na akili, tabia utazikuta. Kwa hiyo mimi nitaendelea kutumia tabia yangu, yani akili zangu nilokuja nazo mjini. Ila tabia zao wazitumie tu wenyewe.
Kwa kumalizia, mwambie chochote shabiki yako ambaye anakutazama kupitia Mpenja TV.
E bwana, shabiki wangu kupitia Mpenja TV. E bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Nakwambia hivi, one love. Tufanye kazi daima milele. Tupendane kama taifa linavyotupenda. Asante sana.
Meneja.
Mimi nikazie, kuna vitu hapa umemuuliza ni kwa na visi mimi naweza kuviweka sawa zaidi. Leo hii unasema mtaani kwamba wanazungumzia Mandonga sasa hivi sio Mandonga yule. Kwa mfano hata wewe nikikuuliza swali katika bondia Tanzania hatufanyi Mandonga kashuka, nani anamzidi?
Ni ngumu hapo. Ni ngumu hapo.
Kwa bado yeye nani? Namba moja. La pili, kipindi wao wanaona hizo trendi na nini na vurugu, hatujakuwa kimataifa. Tunamzungumzia Mandonga sasa hivi ndege kwa hewa, tunamzungumzia Mandonga sasa hivi anatajwa na Mama Samia. Tunamzungumzia
Mandonga sasa hivi anakula nyoya.
chombo kwa hewa, yani ndege sasa hivi kama baskeli.
Mwewe tu.
Tunamzungumzia Mandonga anaalikwa Ikulu na Mama Samia, unasema kapotea. Tunamzungumzia Mandonga anaitwa bungeni. Tunamzungumzia Mandonga anarudi Kenya. Afuna
Wanasema zile heka heka zile kwamba amepambana huku huku.
mechi zipi uliziona ambazo kubwa zimefanyika? Ndio tunaanza mechi, so mechi hii ni tour. Inaanza tour. Kuna mechi zake za kimataifa sasa hivi ndio hata milipuko utaiona, aina ngumi zake na nini ndio zinaanza. Lakini Mandonga amekuwa mkubwa. Unajua sasa hivi kaingia kiserikali zaidi. So yule tena. Hata mwanzo alivyoanza alichukulia kama comedy, lakini sasa hivi unaona jinsi anavyowapiga mijeledi. Huwezi kuzungumzia boxer Tanzania na Afrika Mashariki bila Mandonga. Kwa bado sisi ni namba moja na tutaendelea kuwa namba moja kwa sababu tumejua Tanzania wanataka nini.
Wewe ni meneja, kutokana huu muonekano kwamba na wewe unapigana ngumi au inakuwa?
Yani unajua shughuli zenyewe za pilika pilika, kwa hiyo lazima uwe tough, sometime mikiki nani. Mimi nakuwa manager lakini nakuwa sometime ni security. Unaona hapa mimi security.
Aka unapiga zote kwa zote.
Zote yani inatakiwa itumie fursa, hamna kuacha gepo.
Sawa.
Na mwanamuziki mimi, manager mimi, security mimi. Na kuna muda nakuwa second the ring, msaidizi wa mwalimu. Na hata kama ulibahatika kuiona mechi ya Kenya ya kwanza aliocheza na Wanyonyi, mwalimu vilikuwa passport yake haijakamilika, mimi nilikuwa kama kocha. Huyu ndo nimemsimamia, padi, manager huko mimi. Na mbona tumerudi na ushindi. Kwa ndo vitu kama hivyo.
Kuna ngoma yoyote hivi karibuni tunaweza tukaiona kutoka kwako kwa sababu Mandonga?
Mandonga tayari kuna ngoma mpya ambayo sasa hivi inatamba inaitwa Mandonga Ushindi. Alivyompiga Uganda Kenneth tukaiachia, inaitwa Mandonga Ushindi.
Kwa hiyo kutoa nyingine bado kidogo.
Nyimbo za Mandonga mimi ninazo tatu.
Hazijatoka hizo.
Mbili zishatoka bado moja. Yaani mbona inatamba moja inaitwa Mandonga Ushindi. Wengine wanakuambiaje? Tunatesa ona si tunatamba. Ona ni anobisha Mandonga ndo mwamba. Tunatesa ona si tunatamba. Ona ni anobisha Mandonga ndo mwamba. Nasema chembe kidefu wamekaa ambakati wamekaa chembe noma.
Kidevu wamekaa, ambakati wamekaa.
Au sio?
Hatari.
Wala meneja wa Mandonga, lakini pia nilikuwa na Karim Mandonga aliye nyuma kamera anaitwa Bruno, lakini pia mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bob Park Latest Series and Movie. Hawa ni wamba kweli kweli. Ukiwa unahitaji movie kali pamoja na series kali, fika pale Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia wamba wanahusika na kusafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania, Silent Ocean. Ukiwa na mizigo yako kutoka Dubai lakini pia China, unahitaji fika Tanzania hapa, wasiliana na hawa. Sisi kama Mpenja TV kuna masuala mazima ya ulinzi tunadhaminiwa na K4S Security. Ukiwa na shughuli yako yoyote unahitaji ulinzi, watafute hawa K4S Security. Lakini pia ukiwa unahitaji ulinzi binafsi kama ambavyo wanafanyaga wasanii, tushai kuona kwa Mandonga pia analindwa. Ukiwa unahitaji kitu kama hiko pia watafute K4S Security. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.